Siku za leo kumekuwepo na mafundisho, kumekuwepo na imani ambazo zimejaa ushetani ndani yake. Kwa hiyo sio kila nabii ni nabii wa Bwana. Wako manabii mabaali. Usizani waliishiaga Agano la Kale. Mabaali wako mpaka leo hii. Kuna mikosi imekuingia huko, tunasafisha yote hiyo. Sasa haya mafuta nayaombea yanakuwa damu ya Yesu. Wameongea lugha nzuri, wanaonekana ni wa Bwana, lakini wamebeba, wale ni mawakala wa kulidhoofisha nguvu kanisa la Mungu. Wale ni mawakala wa kulifanya kanisa la Mungu lipoteze nguvu yake. Na nataka niwaambie, sauti ya uongo huwa ina nguvu kuliko sauti ya ukweli.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tahadhari ni ya muhimu sana juu ya aina ya mazingira mtumishi aliyopo. Unapofanya kazi na mtu wa jinsia tofauti na wewe, lazima uchukue tahadhari juu ya mazingira unayokuwepo na huyo mtu. Inaweza ikawa ni jambo jema kama nilivyosema huduma, lakini mazingira, environment matters. Wapi, wakati gani mnakutana kwenye hiyo ministry au huduma au maombi au nini? Mazingira gani mnayokufanyia maombi hayo au huduma hiyo? Kwa hiyo lazima uzingatie mazingira, na kuna mazingira mengine lazima ukubali kuiachia hiyo huduma, hata kama utapata hasara potelea mbali, ratiba iharibike, mambo yaharibike, lakini ulinde status yako. Kama itafika mahali ina maana inabidi kuomba, na mahali kwa kuombea ni pale na ni usiku tayari, mpaka hapo jambo ni jema la maombi, lakini mazingira ndio yamekaa vibaya. Jambo ni jema kabisa, lakini mazingira ndio yamekaa vibaya. Kwa hiyo nimezungumzia kuhusu mazingira, kuepuka mazingira yasiyo salama kwa mmoja wenu au kwa wote wawili. Kuna mazingira ambayo yakifanyika tayari yanaleta doubt. Inawezekana nyinyi wawili wala yasiwasumbue, lakini mmoja wenu akaathirika. Labda wewe ni mtumishi, umekuwa ukiomba au umefanya uko na huduma fulani, mume wa yule mtumishi unayetumika naye, watu wakamwambia, bwana, mme wako huko, mkeo huko, ameonekana usiku huko vichochoroni, amefanywa sijui moja mbili tatu. Maneno yanakuja, yanaumiza, yanakuchoma. Halafu ukijiangalia unakuta ukufanya wala hakuna kitu chochote kibaya kilichotendeka, ila kwa sababu ulitoa mwanya wa mazingira mabaya, mazingira yakainua sauti ya uongo. Na nataka niwaambie, sauti ya uongo huwa ina nguvu kuliko sauti ya ukweli. Ndio maana ukienda kazini kama umechelewa, ukimweleza bosi wako ukweli kuhusu sababu iliyokuchelewesha, unafukuzwa kazi. Ila ukimdanganya unapewa pole, ingia kazini. Ukimweleza ukweli bosi, kwa kusema ukweli, nilichelewa kuamka, nililala nikaamka, afu watoto walikuwa wananisumbua game, nikacheza nao game kwanza ili wasilie, ndo nikaja kazini. Yaani unacheza game muda wa kazini. Unaipenda kazi wewe? Unaja na kazi, barua, timua. Hapo umeongea ukweli kwamba ulikuwa unacheza game. Lakini ukitaka kudanganya useme, bwana, nilikuwa nakuja kazini, mwanangu wa kwanza akazidiwa hoi maututi, nikaita bajaji nikamkimbiza. Tena niliita Uber, Uber ikawa inachelewa, nikasema huyu mtoto nitampoteza, ikabidi nichukue bajaji kuwahi hospitali. Bosi, hapa nilipo nimemwacha mtoto hospitali, nikasema nilipoti tu kwanza, Mambo ya hospitali nitajua baadaye. Nataka nikwambie hivi, bosi hata kuruhusu ukae ofisini. Atakwambia ise, sasa hilo majukumu yale nilikupa jana na nini na nini, mwachie fulani. Wewe kaangalie hali ya mtoto. Nenda, nakupa siku 3. Kamhudumie mtoto. Hapo umedanganya. Ukiongea ukweli ukiongea ukweli unaondoka. Unaondoka. Kwa hapa nilikuwa nazungumzia mazingira jinsi ambavyo yanaweza yakakufanya ukaingia kwenye kitu ambacho sio, watu wakaongea mambo mabaya kwa sababu ya mazingira walioyaona. Na yale mabaya watakayoongea yanakuwa na nguvu kuliko ukweli. Na watu wanaamini uongo sana kuliko wanavyoamini ukweli. Akitokea mtu akaongea jambo la kweli, atapingwa. Yaani itabidi ajitetee sana ili ukweli uonekane, na bado hata watu wakijua ukweli bado hawatataka kuamini, kwa sababu dunia inataka kuamini uongo. Dunia haitaki mambo ya Mungu. Kuna siku moja tulikuwa tunafanya kazi kule vijijini, tunawatibu watu, tunatoa madawa bure, tunatoa nini bure. Nikapeleka proposal yangu kwenye makampuni fulani kuomba hela kwa ajili ya kufanya ile project kule vijijini. Makampuni yale yakaniambia hela zipo, kitu unachokifanya kizuri cha kuhudumia jamii, tatizo hapo kanisa. Usingetaja mambo ya Mungu Mungu basi tungekupa, lakini kwa sababu ina mambo ya Mungu Mungu ndani, sisi tunataka mambo ya social tu bila Mungu Mungu. Kwa hiyo hela zipo, uwezekano wa kupata upo, shida ni moja tu, Mungu Mungu. Dunia haitaki Mungu Mungu. Mazingira. Cha pili hapo nimezungumzia chukua jitihada za makusudi kuepuka mazingira yatakayo kuatia mashaka na kuleta maswali. Na mwisho nimesema usijiamini kupita kiasi, kwamba mimi sianguki, mimi ngangali, mimi sijui nani. Wakorintho wa kwanza 10:12 nasema kwa hiyo ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie sianguke. Nne, jambo la nne, chukua kila aina ya tahadhari, fumbua macho yako yote mawili. Fumbua macho yako yote mawili. Kwa maneno mengine, jaribu kuchukua tahadhari zote kama mtumishi, kama mama wa mama, weka macho wazi yote kwenye tahadhari. Fanya kazi na mtumishi. Sasa wakati mwingine sio kufanya kazi na mtumishi, wakati mwingine wewe ni mama, unaenda mahali unatakiwa uhudumiwe, au umekutana na mtumishi anatakiwa kuhudumia. Siku za leo kumekuwepo na mafundisho, kumekuwepo na imani ambazo zimejaa ushetani ndani yake. Kwa mfano, yako maombezi, watu wanaombewa, wamama wanaombewa, na katika maombezi hayo unaenda unajieleza, mimi nasikia maumivu hapa, ziwa la kushoto linavuta. Mtumishi anasema hilo tunalipaka mafuta, linapakwa mafuta, mafuta ya upako, na baada ya hapo maumivu kwisha. Nimeenda hospitali nimeambiwa ziwa lina kansa. Mtumishi anasema hii kansa tunaisafisha leo, tunaitoa. Leta kopo la nani? La mafuta. Pakwa mafuta, naambiwa toa hilo blouse mama. Ha, sasa nani? Sasa mtumishi mbona tena kutoa blouse? Sasa unataka nini mama? Unataka uponyaji? Unataka nipake nguo? Kwani inayoumwa nguo au umesema ziwa? Ah, ni ziwa mtumishi. Sasa ndio litoe. Ndio tunalipaka dawa hiyo. Kwani wewe ukienda hospitali au hawapakagi nani kule vipimo wanafanyaje? Ndio wanatoa. Sasa hii ni hospitali ya kiroho. Hii nayo ni hospitali ya kiroho. Toa hiyo blouse mama. Hapo huko na daktari mwenyewe wa kiroho. Wako wa mama wanatoa blouse, zinachukuliwa wale mafuta yanapakwa yanapakwa yanapakwa.
Wako wadada wametafuta watoto, wako wamama wametafuta watoto, wameambiwa mtoto unapata. Mtoto unapata, tunakuombea. Kuna mikosi imekuingia huko, tunasafisha yote hiyo. Sasa haya mafuta nayaombea yanakuwa damu ya Yesu, na yakiingia kama ya damu ya Yesu yanasafisha kila kitu. Watu wanaamini, watu wanaamini maji, watu wanaamini mafuta, wanarubuniwa wake za watu, wake za watu kabisa. Mimi na mshuhuda wa mtu wa mke ya mtu alipata mimba kwenye maombezi, kaenda kaombewa kule, kaambiwa sasa hii mtoto unapata, huu mwaka wangapi unapata mtoto? Mimi sijawahi kumwambia mwanamke akakosa kupata mimba. Hapa mimba unapata, lakini lazima tusafishe milija, lazima milija isafishwe na bomba la mtumishi. Bomba la mtumishi ndio linazibua, kama ile Dawasco lile wanaingiza kule, limezibia wapi? Peleka kule, tunazibua mpaka kila kitu kieleweke. Na mama wa watu maskini eti ndio hivyo mama, lakini sio vibaya. Vibaya wapi? Ndio tunazibua hivi. Maandiko yanakuwa twisted. Maandiko yamesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, hapo juu hapo ndipo pawekwe mkono, na mikono iko ya aina nyingi. Tano, uwe makini na watumishi mawakala wa shetani. Uwe makini na watumishi mawakala wa shetani. Wako mawakala kabisa, watakuita kwenye maombezi, watakuita kwenye huduma, wanaweza wakakuitia kazi, wanaweza wakakuitia nini, lakini hao ni mawakala kabisa. Wako wanaotumia nguvu za giza kabisa, wako wanaotumia mapepo ya ngono, wako wanaotumia nini. Kuna watumishi ukienda ukirudi nyumbani umefarakana na mume wako kabisa, umtaki. Umtaki. Kuna wanandoa anaenda anashauriwa mahali na mtumishi fulani, akitoka huko hamtaki mume wake kabisa kabisa, mpaka inakuwa kesi, ukoo unakaa, wanandugu wanakaa, jamani huyu kaingiliwa na nini? Vikao, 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 kumbe ni maroho ameshapandikizwa, ni mapepo ameshapandikizwa ambayo hayatoki kupitia vikao. Mwiteni baba mkubwa, mwiteni na baba mdogo awepo, na anko yule wa Kibaha pia awepo hapa, tutatue hii tatizo. Kwa nini huyu mwanamke anamtesa mume wake? Hataki. Kumbe ni toka siku ile alikutana na wakala aliyevaa koti la utumishi, aliyevaa vazi la utumishi, akaongea naye, akampaka mafuta, akamfanyia rituals. Kutoka hapo yeye na mume wake hakuna kitu, yeye na mke wake hakuna kitu. Mawakala hao wa shetani. Mmoja nilikuwa naambiwa ikifika wakati wa huduma za ndoa, yeye ni mwanaume lakini anahakikisha, aliambiwa ahakikishe kisiingie chochote kwa mkewe. Kwa hiyo baada ya kesi kuwa kubwa na vikao vingi, baada ya kumwabanda ni mkewe amemwacha pembeni muda mrefu, wakamweka kikao, akaambiwa sasa bwana, mkeo sasa ataenda wapi? Na wewe ndio mume wako, mume wake. Kwa hiyo akasema okay. Akarudi kwa aposto. Aposto akamwambia bwana, sawa, nenda katumike, ila uhakikishe hakuna kitu kitadondoka kwake. Kwa yule bwana alikuwa anafanya kwa mahesabu makubwa kuhakikisha kwamba mama yule ahudumiwe, shughuli zake ziishe, lakini mwanaume ahakikishe afiki popote. Kwa hiyo mwanaume alikuwa anafanya kwa kurudisha gia za reverse nyuma, ahakikishe hakuna kitu kitatoka. Na hilo ni neno la nabii. Neno la nabii. Kwa hiyo sio kila nabii ni nabii wa Bwana. Wako manabii mabaali. Usizani waliishiaga Agano la Kale. Mabaali wako mpaka leo hii. Wameongea lugha nzuri, wanaonekana ni wa Bwana, lakini wamebeba, wale ni mawakala wa kulidhoofisha nguvu kanisa la Mungu.
Wale ni mawakala wa kulifanya kanisa la Mungu lipoteze nguvu yake. Mtumishi mmoja alikuwa anashuhudia juzi hapa, niliwaambia mfano wa mchungaji aliyekuwa anatoa ushuhuda baada ya kutumia nguvu za giza zaidi ya miaka 12 kuombea watu. Na anasema alipewa vichwa vinne vya nguruwe avichimbie kwenye kona nne za kanisa chini. Alafu akapewa na dawa fulani anamwagia kwenye kila shimo la hicho kichwa cha nguruwe. Anasema kwenye ile shimo zimejaa funza. Lile kichwa linazalisha funza tu, funza tu, funza tu. Ukichimba shimo pale ni mafunza kwa maelfu. Ukienda kona nyingine ukichimba funza, shimo ni mafunza kwa maelfu. Sasa akaulizwa, sasa hicho kichwa ni kwa ajili ya nini? Akasema zile funza unazoziona chini ndo washirika hao. Those are members. Na hii dawa unaotakiwa kumwagia mara kwa mara, lazima ukifanye kile kichwa kiendelee kuleta funza zaidi. Na kadri funza wanavyozidi kuongezeka, ndivyo ni roho zile zinaenda kuvuta roho zinazofanana na hao kuzileta huko. Ndio maana utaona ibada nzima ikianza ni T T T T T T, na neno hamna. Neno geresha geresha tu pale. Baada ya hapo tunaanza na deliverance. Pepo zinaanzia hapo. Pepo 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 pepo. Kanisa zima inakuwa ni vurugu. Sasa kwa wewe usiyejua, usiyekuwa mkomavu, unasema wow, that's the power of God. Wale ni funza. Those are the spirit. Wanawasiliana na watu wenye spirit kama hizo, ndo wanawavuta. Ndo unaona haya maluelue mengi yanafanyika hapo. Epuka mawakala, usije ukajikuta unaingia kwenye utumishi ukidhani unafanya kazi na mtumishi, kumbe unafanya kazi na wakala. Unapofanya kazi ya huduma na mtu wa jinsia tofauti, jiepushe na maswali na mazingira yatakayoleta maswali. Mtumishi ni barua na barua inasomwa. Unataka barua yako isomwaje?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.